Habari, karibu Chuo TV. Leo nitazungumzia kuhusu FL Studio, maana kuna watu wengi wanatamani kujifunza FL Studio lakini hawana watu wa kuwafundisha au wanapata tabu katika hali ya kujifunza FL Studio. Kuna aina nyingi za DAW, Digital Audio Workstation, zipo za aina nyingi na FL Studio ni miongoni mwa hizo DAW ama Digital Audio Workstation. Kwa mfano kuna Ableton Live, kuna Presonus na kadhalika. Hizo ni baadhi tu ya DAW, lakini mimi nitafundisha FL Studio kwa leo. Nitafundisha kuanzia sifuri, yani kwa mtu ambaye hajawahi kabisa kutumia FL Studio, nadhani hapa ndo mahala pake. Kwa hiyo nitamfundisha kuanzia sifuri, na kadri ninavyozidi kuendelea kutoa series za namna ya kujua FL Studio, mtazidi kupata mambo mengine mazuri zaidi. Kwa maana leo nitaanza chini kabisa, kesho nitaendelea taratibu, sio nitaendelea taratibu, nitaendelea taratibu mpaka wote tutakuwa katika level sawa. Leo nitafundisha basic, msingi tu wa FL Studio. Si tutengeneza beat ya aina yoyote, ila nitatoa picha, nitatoa mwanga wa nini kinachofanyika katika FL Studio ili angalau wewe unayeanza upate kujua hatua za awali kabisa ya kutengeneza muziki. Katika kutengeneza muziki kuna hatua kadhaa ambazo tutazipitia, na zipo hatua tano ambazo tutazipitia katika kutengeneza muziki. Hatua ya kwanza ni idea, kwamba wewe kama producer unatakiwa uwe na angalau idea ya nini unachotaka ukipige katika hiyo nyimbo, aidha ni gitaa, aidha ni drum tupu, hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na idea, au kama hauna idea basi utaipata humu ndani ya FL kwa kujaribu vitu mbalimbali, lakini lazima uanze na idea fulani. Ukishakuwa na idea, unachofanya ni kuwasilisha idea yako. Kwa maana utaenda kwenye channel rack, utatengeneza hiyo idea yako. Hatua nyingine utakayoenda kuifanya, baada ya kutengeneza muziki katika channel rack, utaenda kutengeneza muziki katika playlist, kwamba pale ndo utaupanga katika playlist, na hiyo inaitwa playlist au arrangement. Kwa hiyo leo utapanga nyimbo yako hapo. Hatua inayofuata utaenda kufanya mixing ya nyimbo yako. Nyimbo yako utahakikisha unaifanyia mixing. Baada ya kufanya mixing vizuri vizuri kabisa katika nyimbo yako, hatua nyingine ambayo itakwenda kufuata, utaenda kufanya mastering. Kwa leo tutayaangalia hayo maeneo niliyoyataja hapo, ili angalau mtu anayeanza kabisa ambaye afahamu FL Studio apate kupata sehemu ya kuanzia, ili tukavozidi kuendelea mbele tujue wakati zitakuwa zinaenda kuchanganya, ili tusiwe na mtu ambaye tumeweza kumwacha. Hapa katika channel rack ziko za aina nyingi za channel rack ndani ya FL Studio kama unavyoona jina hilo channel rack. Nitaenda kwenye file, nitaenda new template. Katika new template hapa nitaenda kwenye nini? Kwenye minimal. Kwenye minimal hapa nitaona kwamba kuna aina za channel rack nyingi. Kuna basic with limiter, kuna basic with limiter tena. Zipo za aina nyingi, utaangalia hapa. Basic club hizi utaangalia hizi. Hizo utachagua wewe ambayo kwako wewe inakufaa. Kuna nyingine ziko kwenye advanced hapa, zipo napo zingine zo channel rack, utachagua aina ya channel rack ambayo wewe mwenyewe unahitaji kwako unaiona nzuri. Zipo hapa nyingi sana, unaweza kuchagua hapa. Na FL unayotumia hapa ni FL 20, FL 20. Inawezekana vitu vingine kwenye FL yako usione, lakini mimi kwangu natumia FL 20. Haya, kwa hiyo kwa mtu anayeanza muziki nashauri aanze kwa kutumia basic with limiter. Kwangu mimi ni hii ya juu hapa, basic with limiter. Kwa hiyo nitaiselect hapa. Yawezekana ukawa unaona kwamba hii hapa inayoonekana kwamba hapa 808 inaweza ikakuchanganya kwamba basic limiter 808 ni nini. Kwa wanaofuatilia muziki vizuri, hii 808 Ni miongoni mwa instrument ambazo zinapatikana katika Roland, keyboard ya Roland. Wanaofahamu kampuni ya Roland inatengeneza kila baada ya muda wanatengeneza modeli mbalimbali za kiki, za clap, za hat na instrument mbalimbali. Sasa hii modem yao ya sasa hivi wametoa 808, lakini utaona kuna baadhi ya FL Studio nyuma kwa utaona kuna 707, 606, utaona hizo 505, hizo ni za version za nyuma kampuni ya Roland na kampuni ambayo inatengeneza hizi kick, hat, snare na baadhi ya instrumental. Kwa hiyo kwangu mimi hapa iko 808. Kwa hiyo nimesema kwa anayeanza atatumia basic with limiter. Hii limiter tutakuja kuiona baadaye kwenye mixer. Kwenye mixer ambapo kwenye katika mixer yetu ni hii hapa, ambayo kwenye mixer limiter itaenda kukaa chini hapa kama unavyoona limiter hii hapa. Hii itakulimit kuzuia masuala yote ya clipping. Clipping kwenda mpaka yani clipping, na itaenda kusaidia kwamba wewe ukipiga kiki au ukipiga chombo chochote kisizidi katika danger zone au mstari ambao kiprofessional haitakiwi ile. Kwa hiyo itakuwa ina limit moja kwa moja kwamba usifanye clipping. Yani usiproduce sauti ambazo sio za lazima, necessary sound zitakuwa zitosikika baada ya kufanya hiyo ya kuweka hiyo limiter. Ila kama angalau una mwanga wa kutumia FL Studio unaweza ukaanza na empty. Empty hii hapa empty. Ukaanza huna kitu kabisa empty. Na ukaanza empty, na vile vile wakati unaendelea kutengeneza muziki kwa sababu unafahamu ukaweka limiter na vitu kadhaa. Lakini kwa anayeanza na shauri aanze na basic with limiter. Hii ni sehemu yetu ya channel rack, na channel rack hapa niki left click hapa, hizi ni kiki, niki left click hapa, ndio hivyo tunavyotengeneza muziki. Sasa mimi naweka randomly ovyo ovyo kwa sababu leo nimesema natoa tu mwanzo, naelekeza mambo ya msingi tu, sina haja ya kutengeneza muziki leo. Leo sitengeneze muziki, na kuelekeza tu. Hapa nimeweka hizi, nime left click zote hizi. Uki left click inatokea, uki right click unafuta, left click inatokea, right click unafuta. Mimi nimeweka hapo right click, nime left click zote hizo, ndio maana zimetokea hivi. Kwa kama nisitaki naweza nika left click na ikafutika. Kwa hiyo najaribu kuplay hapa, nikuonyeshe mfano. Unaona? Unaona? Haya, huu ni mfano tu. Huu ni mfano. Sasa nataka nihamishe hii channel rack iende kwenye instrumental kule. Nihamishe katika hatua nyingine. Nachukua labda mfano hapa ndo nimeridhika, mimi nimetengeneza leo hizi kick na clap, labda nimeridhika, nimeishia hapa. Hatua nyingine nitakwenda kufuata, nitaenda kufanya arrangement. Nitabonyeza hapa, itatokea sehemu ya playlist and arrangement. Hapa kwenye arrangement naweza nikachukua hii nikadrag nikaweka tu hapa hivi kama ninavyopenda, kama ninavyopenda. Lakini mambo mengine tutaongea zaidi huko mbeleni kadri tunavyozidi kuelekezana hii FL Studio. Narudia tena, huu ni mfano tu, nataka nikuonyeshe maeneo muhimu ya kwenye FL Studio na process za kutengeneza mziki kwanza kwa beginner au kwa mtu anayeanza. Katika eneo la playlist inashauriwa kitaalamu kwamba unapotengeneza mziki katika FL Studio au mziki wote, iwe Ableton Live au sehemu yote umetengeneza mziki kwenye software yote ya mziki ile, mziki uwe na intro, main body na outro. Unapozungumzia intro ni kwamba intro itasaidia DJ, maana miziki inapotengenezwa hii inaenda kupigwa kwenye FM radio, station za radio mbalimbali, klabu mbalimbali, sehemu za starehe. Na hii miziki yetu inatumiwa sana na ma DJ. Muziki utaweza muziki wa DJ anatumia sana. Kwa hiyo sasa ili DJ aweze kumix vizuri muziki, aweze katoka muziki wa msanii fulani atakaje kumuziki wa msanii wako ambao umemtengeneza, atahitaji kwanza nyimbo yako iwe na intro ili aweze ile nyimbo nyingine inavyoisha yako iweze kuingia vizuri. Ndio maana umuhimu wa kuweka intro katika nyimbo. Kwa katika kutengeneza nyimbo katika playlist hapa tutasema tutatengeneza intro, main body na outro. Katika main body sasa ndio msanii hapo kunakuwa na verse, kuna chorus. Outro nyimbo yako jinsi inavyoisha. Inawezekana nyimbo utengeneze nyimbo nzuri alafu kisha ghafla tu Kwamba ilikuwa imekolea imekolea afu ghafla ikakata, ndio tu kwambia kwamba hapa ndio nyimbo imeisha, utakuwa sio professional. Kwa hiyo outro ile unaweza ukaitumia kumalizia outro kwa kutumia silence, kwamba kadri nyimbo inavyozidi kwenda inazidi kupungua, kwa maana ya fade out. Au unaweza ukatumia vionjo kwa kupunguza vionjo kimoja kimoja mpaka kikawa empty kabisa, hakuna kitu, au kabakia vionjo vya mwisho kabisa hivi na nyimbo ikawa imeisha hapo. Haya, tukitoka hatua hii ya playlist tunakuja hatua nyingine. Hii hatua itakuwa inaitwa hatua ya kumix nyimbo yetu. Wakati huo eneo hili litakuwa instrument zetu zimejaa kwenye chumba kimoja kimoja, kwenye chumba kimoja kimoja. Mfano ukiangalia chumba namba 1, namba 2, namba 3 ndio instrument zako zitakuwa zimejaa. Kwa mfano namba 1 unaweza kujaza pa gitaa, namba 2 kakaa kiki, namba 3 kakaa snare na vitu kama hivyo na kadhalika. Kwa kila channel moja moja inatakiwa iwe na track yake moja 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 moja. Nirudi nyuma kidogo nikuonyeshe hapa kwenye channel rack, kila kitu unatakiwa ukipe namba. Kila kitu unatakiwa ukipe namba, namba zisiingiliane. Namba zikiwa ni 0 hapa, au kama namba ikiwa mfano hivi, ikiwa dash zote zikawa ni dash, ina maana track zako zote hizi zinaenda kukaa kwenye master. Kitu ambacho sasa utakuwa wewe sio professional, utakuwa ni mtu kama unajifunza, haitakiwi hivi sasa kwenye mziki. Kwa hiyo utahakikisha wakati unatengeneza nyimbo zako unazipa namba zisiingiliane hizi namba. Namba zisiingiliane, labda uwe na sababu ya msingi ya kufanya namba zifanane hivyo. Kwa maana hiyo namba zisipofanana, ukipiga mziki inatokea kitu kama hiki. Unaona kila channel hapa inapiga kivyake. Sasa ukipiga kivyake, hii inakupa wewe uwezo wa kuweka effect katika track yako. Kwa mfano, labda nataka niweke effect ya reverb kwa mfano. Nita click, nita select hiyo channel inayotaka ingie reverb, nitakuja hapa. Nikija hapa nitatafuta reverb ambayo naiona mimi inafaa. Labda reverb hii hapa mfano. Hii. Sito adjust vyovyote vile kwa sababu leo sifundishi masuala kwa adjust reverb wala nini. Natoa tu mfano. Kwa effect yangu nitakayokuwa nimeiweka hapa ndio itakayokuwa huku. Na hii effect itakuwa inanionyesha wazi kwamba hiki chumba kimeshafanyiwa effect. Ndio maana kuwaka kwa hii mic inayoona hapa chini kwamba hiki chumba kishafanyiwa nini? Mixing. Ukishafanya mixing yoyote hivi vitaa vinawaka hivi. Kwa hiyo kikishawaka na kinaonyesha wazi kwamba hiki chumba kimeungana na master. Hiki chumba kimeungana na master. Kwa hiyo itaashiria wazi hiki chumba kimeungana na master. Na nikitaka nikate hii CU na mahusiano yoyote, hiki chumba kijitegemee tu. Naweza nikazima hapa. Naweza nikazima hapa. Kwa maana hiki chumba kitakuwa hakina tena effect. Nikitaka kurudisha effect yangu nawasha effect ile imesharudi na itaweka itafanya kazi kama kawaida. Kwa hili ndio eneo ambalo tutafanya mixing. Na mixing ina mambo mengi sana, nitaeleza kitaalamu mbeleni tukiendelea kuiva huko taratibu taratibu. Ni hivyo. Alafu eneo lingine sasa la mwisho nimesema tukishamaliza kufanya mixing hapa eneo hili tutafanya mastering hapa. Katika mastering hapa ndio itatueleza kwamba huu mziki tutakaopiga hapa utasikika vizuri kiasi gani, maana mastering kazi yake ni kufanya mziki ung'ae, ushine. Wewe uchafue atmosphere, wenyewe wanasema kwamba kuchafua ni atmosphere, kwamba kuchafua hali ya hewa. Unaona, hayo tutayajadili vizuri, unachafuaje hali ya hewa katika atmosphere chumba cha mtu, katika klabu, nyimbo yako inapigwa klabu inaweza kuchafua atmosphere na kadhalika. Hayo tutajadili tutorial za mbeleni kabisa huko, kama ukisha kuwa na msingi huu. Kwa hapo tutajifunza mambo mengi na masuala ya frequency, namna kutengeneza frequency, namna kupiga mziki kuendana na speaker tofauti tofauti hapa. Kwa hiyo master tutajifunza vitu kama hivyo huko mbeleni sana. Kwa hiyo kwa leo samahani. Kwa leo nimeeleza hizo hatua tano za kutengeneza mziki, ambapo nimesema hatua ya kwanza uwe na idea, hatua ya pili nimesema uweze kuwakilisha idea yako, ndio kama hapo unaweza kuweka channel rack. Na hatua inayofuata nimesema ndio kupanga nyimbo yako. Nyimbo yako lazima ianze na intro, iwe na main body, iwe na outro. Baadaye nimesema unaenda kufanya mixing hapa kama nilivyoeleza, nimesema mixing katika channel hizo, baadaye utafanya mastering hapo. Kwa leo niishie hapo.
Nawashukuru kwa muda wenu, lakini vile ningewasisitiza mnaweza kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mfululizo wa channel hii. Mnaweza mkaniuliza maswali, mi napenda kujifunza na wewe nadhani unapenda kujifunza, unaweza tukashare mambo ya hapa na pale kama.